Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafana bilislam wa akramana bimarifati alhalali walharam wa atamma lana an-ni'ma bibithati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa tasawufi wanasema vikazi hivi ni vikazi vya kusamehewa dhambi zetu. Hadharna maqaman fihi yughfaru dhanbuna fanadhkur maulana fayakshif kurbana. Tumehudhuria katika vikazi ambavyo wanaohudhuria kwenye vikazi kama hivi wanapata bahati ya kufutiwa dhambi zao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amevizingatia vikazi hivi ni raudhatun min riyadhil janna. Anasema idha marartum bi riyadhil janna farta'u, ikitokezea fursa na bahati mkaipata mkahudhuria katika viwanja vya peponi, basi lisheni hapo. Arratu katika Tuhfatu Dhakirina, kitabu cha Imamu Ash-Shawkani rahimahullah, anasema arratu ni adhikri, kusema la haula wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na kikazi hiki ni kikazi maalum kwa ajili ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na historia inatueleza hakuna aliyetoa juhudi kwa ajili ya kumswalia bwana mtume isipokuwa alifanikiwa. Wanachuoni wa tarikhi wanasema Al-Imamu Al-Busiri alikuwa na maradhi ya kupooza, shalal, kuparalyze. Alitumia madawa yote na wataalamu wote, lakini maradhi yakawa bado yanamuandama. Akaweka uradi wa kila usiku kumtakia rehma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara 100. Alifanya hivyo. Siku moja akaoteshwa usiku, amejiwa na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimpa bishara njema kwamba maradhi yako umepona. Ya khaira man yammama alafuna, ewe mbora wa wale wenye kumkusudia wenye mahitaji. Alafun ni wale wenye haja na mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'iyan, kwa kutembea kwa miguu, wa fawqa mutuni al-aynuqi rusuli, na wakiwa juu ya ngamia wenye kuacha athari kwa sababu ya kujikita kwao miguu. Al-aynuqi ni jamu naqa, ar-rusum ar-rasmu ni ile hali ya kuweka alama na athari. Nini maana yake? Al-Imamu Al-Busiri rahimahullah anataka kutuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kimbilio la watu wote. Kila mwenye haja, kila mwenye gumu, kila mwenye mahitaji amkimbilie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Limadha? Liannahu an-ni'matul kubra, yeye ndiyo neema kubwa, yeye ndiyo ayatul kubra, yeye ndiye alama na kielelezo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilichokuwa kikubwa. Watu wa tasawufi wanasema Sheikh Uwais Muhammad al-Qadiri alipotoka Barawa radiyallahu wanfa'na biulumi kwenda kumzuru Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz, alipofika pale alikutana na Khalifa Mustafa Suleiman.
Baada ya kupewa bai'a akatakiwa aende kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina. Lakini anafikaje Madina kutoka Baghdad? Historia inasema nauli aliyoitumia Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiri ilikuwa ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Na usishangae kwa sababu yeye alikuwa ni sahibul karamat, na karama zina mambo ya ajabu. Tukisoma ndani ya Qur'ani, Sayyidina Maryam alayha salam, yeye alikuwa anajua na matunda wakati ambao si wakati wake. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Lakini kama haitoshi, ashabul kahfi labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Karamatul awliya maana yake zipo. Alipofika katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema wakati ule ilikuwa wanazuia watu kuingia katika kubba la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini baada ya kuzuiliwa yakatokea mambo ya kikarama. Alitawassal na ile kasida ambayo ni maarufu kwa watu wa tariqati al-Qadiriyya, annabi sallu ala salawatullahi alayhi, annabi sallu ala salawatu babullahi ahmada bahjata thana alayhi, annabi sallu ala tara turbatu nabi ru'yatan lahu alayhi, annabi
sallu alayhi salawatullahi.
Wanasema hii kasida hii hakuisoma Sheikh Uwais, bali kulitokea karama. Alipozuiliwa kilitokea kitu. Kitu hiki ndicho ambacho kilichokuwa kinaisoma kasida hii, wanakwenda katika kabri la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipofika pale jadhba, zile karama zikamkuta pale pale. Sheikh Uwais anaitunga kasida, ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami, ya Rabbi
salli ala Muhammad
nabiyina ashrafil anami, raaitu al-Mustafa fil manami bi rawdati ashrafil maqami,
Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
Sheikh Uwais daraja yake ilinyanyuka kwa ajili ya mtume wetu Muhammad. Wale vijana wa tasawuf wanajua kasida nyingi za Sheikh Uwais zilikuwa ni za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila aliyemshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumshika, basi ni lazima atafanikiwa. Kinachotakiwa ni ikhlas, nia yetu, malengo yetu yawe kwa ajili ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo ni'matul udhma. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Sayyidina Muhammad ni neema ala kulli hal, ni neema katika kila hali. Ukitaka maisha mshike Bwana Mtume sallallahu alayhi, ukitaka maisha ya akhira mshike Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye ni'matul udhma na yeye ndiyo ayatul kubra. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.